Naam, karibu tena mtazamaji. Mashindano ya kimataifa ya ngamia yaliyoendelea kaunti ya Samburu yameandaa jukwaa la kuzileta pamoja jamii za wafugaji ambapo harusi mbili za kitamaduni ziliandaliwa.
Naam, harusi hizi za jamii ya Wasamburu na Waturkana zikatajwa kulenga kudumisha amani eneo hili kama Boniface Baraza anavyotuarifu.
Amani na utangamano ni kigezo muhimu cha kuleta maendeleo kwa jamii za Wasamburu na Waturkana. Ukosefu wa usalama na uhasama umekuwa kikwazo kikubwa. Hata hivyo, mashindano ya ngamia yametumika kama jukwaa la kuleta jamii hizi pamoja zilizoandaa harusi za kitamaduni zinazofanana kimila. Katika makazi haya ya kitamaduni ya jamii ya Wasamburu, tunakaribishwa na harakati za kumchinja fahali ambayo ni sehemu muhimu sana katika kuwaunganisha maharusi wanaotarajia kuhalalisha ndoa yao. Na je, ni kwa nini fahali huchinjwa?
Dume inauliwa inamaanisha sasa muhuri ni kama stamp imewekwa kwamba hawa wamehalalisha harusi yao, wameoana kirasmi kulingana na mila yetu.
Kisha baada ya kumchinja fahali huyo, bwana harusi na msimamizi wake wakiwa wamevalia mavazi sawa na kujipaka mafuta ya kitamaduni kichwani, wanachukua nyama hiyo taratibu na kuingiza ndani ya nyumba anamofichwa bibi harusi. Mkabala tunakaribishwa na jamii wa Turkana wanaoanza kwa kumleta fahali kwa nyimbo. Kisha fahali huyo anadungwa mkuki na kuanguka chini, huku wakiimba nyimbo kwa kuzunguka na kutandika matawi haya kabla kumchinja. Bibi harusi na msimamizi wake pia wamevalia mavazi yanayoshabihiana.
Mwanamke kama hajaua ndume si mwanamke, watoto si yako. Kuua ndume, jua hiyo mwanamke ni yako sasa, watoto ni yako.
Ameoa, lakini ameoa kwa wasiwasi, kwa sababu hii kama hajachinja hiyo rukoret, hiyo bibi sio yake. Hata kama amezaa watoto 15, wakati wewe anakupa kama mwingine anakuja kuchukua kwa hiyo rukoret, watoto anakuwa yake.
Harusi hiyo hukamilika kwa siku 3, bwana harusi na mkewe wakipata baraka kutoka kwa wazee na kuruhusiwa kuendeleza ndoa yao. Je, maharusi huvishana pete?
Hakuna pete, lakini kuna kuchanganya kwa nywele. Nywele ya bibi harusi itatolewa na nywele ya bwana harusi.
Viongozi wa jamii ya Maa pamoja na katibu wa Wizara ya Utalii nchini John Ololtua wakihudhuria hafla hiyo wamesisitiza haja ya kukuza tamaduni za Kiafrika. Ni harusi inayokuza tamaduni za jamii za wafugaji tangu jadi, harusi isiyokuwa na gharama ghali ikilinganishwa na harusi za kisasa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Naam, Boniface.